Hello wapendwa, karibuni, asanteni wote. Niko jikoni lakini nataka kushare kitu kidogo, na ni swali ambalo mdau mmoja alinifuata inbox akaniuliza, na mimi nimeona nitumie hii nafasi tukiwa tunapika, basi nilijibu hili swali. Je, ni sahihi au sheria inasema nini kuhusu kutoa pesa ili kupata kazi ya ndani? Sasa kisheria hairuhusiwi kutoa pesa. Okay? Kwa sababu gharama zote kuanzia vipimo, kuanzia kibali, ticket, hizo gharama zote anayehusika kutoa ni bosi. Sasa kwa sababu hatuna taarifa muhimu sahihi na hatuulizi, huwaga tunaamua kuingia kwenye hizo mitego na kutoa hiyo pesa. Na mara zote ni kwa sababu tunaona kwamba itarahisisha sisi kupata kazi. Sasa kisheria hairuhusiwi. Sasa tuje upande wa kiimani. Mimi naomba tu tuulizane. Sisemi vibaya wale ambao mmeshatoa pesa. Unaweza kawa umetoa pesa kwa kutokujua, na mwingine yuko njiani anaenda kutoa pesa. Kwa hiyo lazima tupeane hizi taarifa. Mimi naamini na asilimia kubwa sana watu wengi na kama unajiandaa kuja Uarabuni lazima Mungu atakuwa mbele. Kwa hiyo mimi huyu mtu alivyonifuata inbox akaniambia eti agent anasema natakiwa kutoa pesa ya vipimo sijui nini na nini. Nikamwambia hivi, wewe kama unamuamini Mungu ukapiga goti chini, kwa sababu nimeshampa namba za maagent aulizie kazi. Okay? Inafika wakati unakuta maagent hawajibu. Sasa unajua huwezi kujua wakati gani Mungu atakupa hiyo kazi. Kwa hiyo kama hujui wakati Mungu atakupa kazi, wewe usiwe wa kwanza kwenda kutoa pesa ili upate kazi kwa wakati wako. Kwa Wakristo ukienda kusoma neno la Mungu, wamesema rushwa inapotosha macho. Kama unamwamini Mungu hutatoa rushwa. Kutoa rushwa kiroho kwa Wakristo, naamini hata vitabu vingine wenye imani tofauti na yangu mmeambiwa kwamba kutoa rushwa ni kinyume na sheria za Mungu. Okay, tunavotoa pesa kumpa agent ili tupate kazi, maana yake hatumuamini Mungu. Kwa hiyo tunaamua kutegemea njia zetu kupata kazi. Tambua utakavotumia hiyo njia, utakavyofika hapa, hiyo kazi haina baraka ya Mungu ndani yake, hakuna mkono wa Mungu ndani yake, wala usidanganyike. Unaweza ukasema eti kwa sababu nina shida, una wasiwasi na maisha, sijui hivi na vile. Na sikatai kwamba hatuwezi kuwa na wasiwasi juu ya maisha, huwa inakuja, lakini wasiwasi zetu tusitumie shortcut. Wasiwasi zetu tuzipeleke mbele ya Mungu, kwamba Mungu, nina wasiwasi na maisha yangu, na yeye aliyokuleta duniani, basi kama una mahusiano mazuri na Mungu lazima tu atakuonyesha njia sahihi, sio vile tunavyofikiria sisi. Mimi nimechukulia hii kwa uzoefu niliopitia mimi. Unajua nilichokipitia huku? Nilichokipitia huku nakijua mwenyewe. Sisemi kwamba hutapitia changamoto, lakini kweli hayo ni mapenzi ya Mungu kweli. Wewe tangu unaingia, yani tangu unaanza kazi mpaka miaka 2 inaisha, wewe ni wakulia tu. Utapitia changamoto sawa, lakini utakuwa na amani ndani yako. Wengi watu tunajuta, wengi wanalia wanajuta, ni kwa sababu hatutaki kusikiliza Mungu anasema nini. Kama mimi nadanganya, wewe mwenyewe tafakari njia zako, angalia. Na kama tunaona Mungu anachelewa, tunaamua kufanya tunavyovifanya sisi, basi tukubaliane na kila kitu ambacho kitakuja mbele yetu. Ninatoa tu ushauri kwa wale ambao wanasumbuliwa na maagent. Wewe agent akikuomba pesa usitake kutoa pesa. Wewe jua kabisa hapo hiyo njia unayotumia sio njia ya Mungu. Hata kama ulipiga goti ukamwomba Mungu, Mungu ameshasema na sheria imeshasema agent haruhusiwi kuchukua pesa. Haruhusiwi, na akikamatwa anashtakiwa. Kwa hiyo kuna wakati unajua inabidi tutafute tujue sheria zinasema vipi. Sio tu kwa sababu na shida na yani Mungu haoni shida yangu yani. Kwa nini basi yani hivyo tunafikiria hivyo kwamba ni Mungu haoni shida zetu, ametusahau. No. Mungu anaona, lakini anataka kupima wewe utatumia njia gani? Utaruka ukuta, utaruka dirisha au utapita mlangoni? Mimi naamini kabisa. Sina imani kubwa ya kuhamisha milima, lakini mimi naamini mtu ambaye anamcha Mungu. Kwenye Mathayo tumeambiwa kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbingu, ufalme wa mbinguni, na mengine mtazidishiwa. Aya, hapa ngoja tu niongee kiufupi. Hebu chunguza kwanza maisha yako.
Unaishi kwa kumpendeza Mungu? Mungu ametoa sheria zake kwamba usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Je, nafsi yako inakushuhudia kweli unaishi maisha ya kumpendeza Mungu? Maanake huko ndo kutafuta ufalme wa mbingu. Kama nafsi yako inakushuhudia kweli unaishi maisha ya kumpendeza Mungu, basi kila utakachoomba Mungu atakupa mwongozo. Lakini wewe ukiona upati jibu lolote, wewe jua tu mahusiano yako na Mungu hayapo. Anza kwanza na Mungu. Mwambie Mungu hata sielewi. Okay? Usikurupuke jamani. Unajua ni ngumu kumtafuta Mungu. Tunamtafuta Mungu kwa vitu kama hivi vidogo vidogo. Hizi vitu kidogo hivi. Maana mtu anakuja anakuambia dada yepi watu hawajibu. Haya, mwingine anakuambia inachelewa. Mwingine anakuambia sijui nisaidie agent gani mzuri. Jamani, ukweli ni kwamba anayejua agent mzuri ni Mungu. Kama wamesajiliwa wote, wewe watumie, atakayepatikana mtumie. Na pia agent pia hajui nyumba unaenda kuishi ni nyumba gani. Kwa hiyo usiseme agent gani mzuri. Unaweza kupata agent mzuri lakini akakutafutia familia haijui. Maana agent hawajui familia. Kwa hiyo kama hajui familia na wewe huna mahusiano mazuri na Mungu, utaenda kutupwa kwenye bomu. Utakuja kumtafuta agent ukamlalamikia. Kabla ya kuanza kulaumu maagent ameniweka kwenye familia ambayo eleweki au sisaidiwi. Kwanza kama mtu uko kwenye shida hii tayari, sikusemi vibaya wala sikuhukumu, lakini kabla hujatumbukia kwenye hilo bomu, tafakari, tutafakari hata pamoja na mimi, tutafakari mienendo yetu mbele za Mungu. Kweli sisi tunampendeza Mungu? Tusifanye masiara kama tunampendeza Mungu. Sidhani kama kutakuwa na giza kwa kila tunachomuomba. Hakutakuwa na giza. Kutakuwa tu na uelekeo mzuri. Hata kama Mungu amesema hapana, wewe utakuwa na amani tu. Milango mingine itafunguka tu. Kuliko hizi, unajua sisi ndo tunawapa hawa maagenti ya hizi njia. Kama tungekuwa tunakataa kutoa pesa, watapataje hizo pesa? Mimi naamini wasingepata hiyo nafasi. Kwa hiyo sisi ndo tunawapa nafasi wao kutuchukulia sisi pesa. Kwa wale ambao mmetoa, Mungu poleni, lakini bado tuna nafasi ya kurudi kwa Mungu na kurekebisha. Kwa hiyo kama unasoma neno la Mungu unajua nini cha kufanya. Ni hayo tu, siwafundishi, ila tu tunakumbushana kwamba tunakosea na tukikosea tunatakiwa turudi. Unajua kukosea ni kujifunza. Sio kwamba uendelee kubaki pale pale ukajilaumu. No, ni njia ya kujifunza. Kwa hiyo na mimi nimejifunza na naamua ni share kwenu. Atakayeona la msingi chukua, share kwa wengine, tusaidiane kushare hizi jumbe ili watu tuishi saizi maisha tubadilike jamani, tuishi maisha mengine hata kama ni ngumu. Tumeshazoea njia hizi za shortcut kwa muda mrefu. Kwa hiyo tujitahidi kuishi sasa njia ambazo Mungu anataka tuishi ili angalau tuwe na maisha yenye amani na furaha. Sio maisha yani ya kuwa na mavitu sijui nini na nini. Mimi hayo maisha hata siyawazi. Mimi nataka maisha hayo hayo aliyonipa Mungu, niwe na amani na furaha. Hivyo hata kama nikila ugali tembele, nikilala kwenye nyumba haina madirisha, haina milango, nina amani na utulivu wa akili na afya yangu bora hivyo. So wa kuzingatia, zingatie, na watakieni kila laheri. Mungu awaongoze. Sisi tusijiongoze sisi. Tuchukue hatua ambazo Mungu mwenyewe amezipa tiki. Okay? Mungu awabariki. Asanteni kwa kuangalia mpaka hapa. Nitaishia hapa. Tafadhali naomba like, share, subscribe na comment. Ukiwa una swali, maoni, niandikie. Nitakujibu vile ninavyoweza, vile nilivyobarikiwa. Asanteni sana. Kwaherini.